Vipi, unataka kunitafuna nikajibandike kwenye mkaa ili upate kunila vizuri?
Baba ameondoka. Hii familia haina kiongozi mwingine zaidi yangu, na nikiwa kama mtoto wa kiume natakiwa kutimiza ombi la mwisho la baba yangu. Hivi hamkuona aibu kumfukuza Mwamvita aende kwenye ile ndoa haramu siku ambayo babake amezikwa? Eti mama,
Hakuna mchele wala mboga, vitafunwa vya kuwalisha waombolezaji. We unaweza kufanya yote hayo? Sikiliza we mpumbavu, kama wewe kweli mwanamume unataka kuvaa viatu vya baba yako, basi tumia pesa, sio hizo ngonjera zako. Unasikika kama redio mbovu.
Kwa hiyo dada yangu ni chambo cha matajiri, si ndio? Unamuuza mwanao kwa matajiri, si ndio?
We pumbavu we, koma wewe! Mie sio mwanao wa kunijibu utumbo huo. Koma tena koma, sinitizame macho kama mjusi kafiri we, shenzi mkubwa we.
Na vipi kuhusu wewe ambaye siku ile ulikuwa ukisema kuwa dhurumu kila kitu cha mwanaume, lakini usije ukajaribu kudhulumu damu yake wala utu wake. Haya sasa, wewe ni mwanaume gani eh? Wewe ni baba gani wewe? Eti eh?
Kama unataka kumrudisha Mwamvita, na kushauri mjue kwanza mwanaume aliyokuwa naye, halafu uje tuzungumze.
Sinitizame macho kama mjusi we.